Hapa kwa hiyo tunaona kila kitu hapa.
Hapo unaona kila kitu. Mechi za Ulaya. Yaani unaangalia tu.
Kwa tunaangalia mpira live.
Mpira live.
Ah, basi ni station mpya hiyo. Kwa hiyo mjomba, tuachane na hayo. Umeelewa bwana mjomba wangu bwana? Leo umesema unataka kunifanyia nini, wanaita mnaita wenyewe vijana sasa surprise sijui. Ukaniambia leo mjomba unataka kunifanyia surprise leo. Kwa hiyo sasa mjomba niambie haswa umeniitia nini hapa? Hilo ndo jambo. Unajua mimi mjomba mtu akishaniambia nakwambia jambo fulani, unajua anakuwa ananiumiza kichwa. Kwa hiyo na mimi nataka kudadavua nijue jambo gani.
Ah. Mjomba kwanza nifuke.
Hebu tuachane na mambo hayo bwana. Hebu niambie hilo jambo gani unalo wewe?
Ah, hizi ndo surprise yenyewe, kwanza wewe nifunge kwanza.
Bwana mambo haya tena nao usumbufu mjomba.
Kumbuka wewe ni mamangu tu. Yaani
Mambo ya mama hayo achana nayo. Hebu niambie kwanza hilo swala lenyewe. Unajua mimi mtu akishaniahidi ananiambia kitu, basi kichwa changu huwa kinaumia kutaka kujua hilo jambo.
leo nina jambo jipya. Naamini kwamba utalifurahia.
Au unataka kufungua biashara mpya nini?
Hilo la biashara tayari shalifungua. Mjomba bwana, mimi nimeonana na madalali juzi, kwa tumeorganize na kila kitu.
Naam.
Tumekaa sawa. Kwa hiyo sasa hivi nataka tuame hapa.
Aka? Acha wewe mjomba bwana, usiniambie bwana. Unajua mjomba, na hiyo ndo ilikuwa ndoto yangu. Na ndio maana nikakwambia mjomba usimdharau mtu. Umeona sasa matunda sasa. Ndio maana siku nikakuelekeza wewe mwanamke msikilize, huwezi kujua. Mipango ya mjomba hiyo bwana.
Kwa tunachotaka kufanya, yaani hizi nguo zako za zamani hizi zote hizi achana nazo.
Sasa nini bwana zitanitia nuksi mimi bwana wewe?
Usije ukapeleka chawa kule.
Ndio.
Umeona? Yaani hizi nguo mpya sasa hivi kusanya tu nguo zako mpya zote tia kwenye begi, kibuti.
Naam.
Na hii nyumba ikiwezekanika hii sasa hivi tufungie ndio.
Mjomba unakosea mjomba. Siku zote usisahau ulipotoka mjomba. Umeelewa? Kuna watu wana shida kama tulivyokuwa sisi zamani. Tuwasaidie angalau kuwapangisha kwa bei nafuu mjomba. Tunaleta hapa tunampangisha mtu, anatupa hela kidogo.
Kwa hiyo tukipata elfu 10 10 fresh.
Ndio ujasiriamali ninaozungumzia mimi. Tunazidi kuwekeza mjomba. Ndio mipango hiyo.
Ndio maana nakupenda mjomba. Mjomba, kama unavyoona mazingira mazuri.
Sana napenda sasa nimependa hisi.
Lile pale ndio bomba lile.
Bwana.
Magari ni garden kama unavyoona. Yaani hapo uvivu wako labda kumwagia mwagia maji humu, mambo yakae vizuri.
Mjomba.
Sasa hivi ni muda wetu. Ni muda wetu.
Bara. Watoto wa Kongo wenyewe wanakuambia bara.
Ni shida. Unaambia muji utasumbua muji.
Shida. Bara.
So umeona nje tu mjomba. Ukiingia huko ndani.
Hii kiboko ingawa haishi kwenye maji.
Haya mjomba, haya ni mazingira ya nje tu. Bado hujaingia ndani. Yaani ukiingia ndani uko kama nyumba ya dhahabu.
Du. Kama mazingira ya nje yako hivi, ya nchi jirani itakuwaje?
Hata tena ukaangalie ndani.
Tuangalie majiko yakoje sasa na choo chake. Safari hii sitoweza kuja Mombasa na hata Kampala Uganda sitoweza kufika kwa kweli. Asi unajua biashara hii, nitakuja kuchukua hiyo hiyo biashara yangu ninayochukuaga ya spare za Scania. Ama kama utaweza kunichukulia za Mercedes Benz. Ya. Kama kawaida sitoweza kutuma kwa dola, nitaweza kutuma kwa randi za South Africa. Ndizo nazopenda najua. Of course biashara ilikuwa nzuri sana.
Oh, Mr. Kadamanji. Lagos tutakwenda mwakani. Nitakuja mwakani Lagos, Nigeria. Akena uko. Ache mama bolo. Amama yeye. Ache lolo. Ake okochao. Uche. Abechache unanifurahisha sana. Nitakuja. Si ndio kwenye hoteli ya Lagos hapo tutakuja kupata juice na haki na ukwa. Yeah. Haya, asante sana. Amama yeye. Abegero. Ayo. Mama balo. Ayoro. Igwe. Huyo ndio Abeche huyo. Vipi dada, unataka nafasi za kazi?
Hapana.
Mbona sikuelewi sasa?
Namna singo na kusikiza uko naongea.
Hebu jiangalie hadhi yako, mimi na wewe. Hebu niangalie. Angalia chini mpaka juu. Ha? Hatuendani kabisa. Mimi na wewe ni different color. Tena na siku nyingine ukome kabisa. Ukiona mimi niko mahali hapa, usije ukajipendekeza pendekeza, ukome kabisa.
Ina maana anko amefikia huko.
Asi wamefikia huko, mimi sikujui. Usiniite anko ikiwa mimi sikujui. Mimi anko zangu wengine wako kwa Nigeria, wengine wako huko Kinshasa. Sasa utasemaje mimi anko wako wakati sikujui? Empita huku nisije nikakutemea macho ukasema umeunguzwa na pasi. Jinga wewe. Leo unampata mwanaume huyu, kesho unampata mwanaume yule. Mwanaume anakutunza vizuri, maskini ya Mungu. Anahangaika kwenye shida na raha, maskini ya Mungu. Anakusaidia kwa kile alichokuwa nacho. Sababu hata maandiko yanasema anayetoa kidogo na anabarikiwa zaidi. Lakini wewe baadaye unakuja unamgeuka, unamsaliti kabisa. Mara wewe uko na huyu mume wako kayumba kidogo tu unamsaliti. Usimdharau mtu usiyemjua kwenye maisha.
Anko umependeza, nimesahau.
Ndio mnavyosema. Si ndio kawaida yangu. Na sasa hivi kwa taarifa yako siitwi Mkweche, usitamke Mkweche. Tamka Mr. Mkweche. Nakwambia kabisa. Sibabaiki na hiyo. Zamani watu walikuwa wanashindwa kuelewa Inspector Haruni anatamka ohoho, sio kama anafanya hivyo, alikuwa na pesa. Kwa hiyo nyama zikinasa Inspector ndo anachokonyoa. Ohoho, ndio akapata hilo jambo. Kwa hiyo na Mr. Mkweche siku hizi koko wanajaa kwenye shingo koko. Kwa hiyo natamka huko na Mkweche. Asante sana.
Hivi mna habari kwamba ile stendi itakuhamishwa pale?
Lakini kweli mimi nimeona kule nyuma kule na mwaga mwaga vifusi kule. Kwa hiyo inawezekana ikawa nyuma tu, sio issue wala nini mwanangu. Au unaonaje?
Sasa hilo swala mimi kikweli da naumiza sana kichwa tufanyeje sasa?
Sema nini? Kwa sababu inahamishwa pale nyuma sio tatizo sana.
Sasa muda wote kwa hiyo michakato hiyo utakuwa unaunga unga wapi?
Kweli kabisa kwa sababu
Sasa wakati wanafanya karabati kule sisi bado tunaendelea kupiga debe huko.
Utaunga wapi mwanangu?
sio debe unapiga wapi sasa mwanangu?
Eti Michakato migumu sasa hivi, hali ngumu, jua linawaka.
Debe unapiga wapi? Unaambiwa vipi? Stendi inahamishwa pala, tupigi debe.
Wako uko nyuma.
Nimekana mazindiko hapa.
Vijue vipo kibao tu vya kuuza.
Vijue viko wapi wewe? Vijue viko wapi? Kila sehemu ukienda sasa hivi unaandikisha hadi kwa mjumbe. Vijue unaingia ingia kijiwe cha watu hivi hivi. Wewe vipi bwana?
Tatizo yeye na wewe unakaa mama sana.
Ila sikiliza nini? Kwa sababu nyinyi ni masela. Sawa, mwanaume kuhangaika ndio kila kitu. Umeelewa vizuri hapo eh?
Ndio jambo la msingi.
Ehe, kwa nyinyi takiwa muhangaike.
Huyu. Inakuwaje baba?
Kama
Wangu mule mule mwanangu.
Swali wanaambia Naona umeng'aa.
Mule mule baba.
Sio mwanangu.
Vipi lakini?
Fresh mwanangu.
Kama kawa.
Kama unaona unatukataa tu yani.
Sasa hivi mwanangu, Kuna mchakato fulani nafanya.
Si mchezo.
Vipi lakini fresh?
Fresh mwana tupeni michongo mwanangu.
Mwanangu, chongo hivyo.
Wewe unakula peke yako yani, wauni unatukataa yani.
Sema tutaongea mwanangu. Usiwaze wala. Mwanangu mimi nawakubali kinoma. Ushaona bwana, niko napita tu naenda kwenye mishi zangu, nikaona tu nitimbe pande hizi hapa.
Au sio?
Sema nini mwanangu?
Mpunga.
Nataka kuvuta sigara nini?
Umeona?
Nisipite tu bila kuwacheki wanangu, sasa usitulie.
Tulia bwana, unajua watu wengine tuko na vitu tunatetemeka.
Ondoka.
Hamna mwanangu, poa poa barida mwanangu.
Umeona?
Nini sasa? Nini sasa? Panga mstari unaanza hapa, fulani unaanza hapa.
3. Wewe vipi? Zinazidi kupungua, napungua sasa.
Wewe usiwaze.
Chukua unashangaa nini?
Chukua Nyerere huyu. Kifaru. Mimi na nani huyu? Mimi tembo.
Basi kama hivyo mwanangu.
Au sio? Mwanangu wewe barida mwanangu.
Kuna mishi mwanangu naenda kucheki, sema mimi nitawatafuta wanangu.
Mungu akubariki mwanangu.
Fresh. Gombana sana na mjomba wangu. Naomba nikakutambulishe kwa mjomba wangu akufahamu. Kwa sababu mjomba wangu analalamika sana, anataka kumuona mkwe wake. Anasema sasa hivi ametoka katika maisha fulani na amehamia maisha fulani, na hii yote hii ni kwa ajili yako. Sawa baby.
Mbona bado mapema sana?
Sasa baby, kwa nini?
Siku ikiwadia nahisi ataniona, ila kwa sasa hivi bado. Ila nitakuja.
Sikiza ngombe kitu. Mimi kama unipendi ni heri ukanambia kuliko kunipotezea muda wangu. Ni heri mapenzi yenyewe yakafa. Kwa sababu tayari, kwa sababu hivi unavyonigaramia, unaona sasa ni heri unipeleke unapotaka mwenyewe. Tena nitarudi hata kwenye nyumba yangu ile ile ya zamani ulioniacha.
Maisha nikwambie. Mimi sipendi unaongea vitu kama hivyo, sawa? Mimi nakupenda.
Ndo kama wanipenda unisikilize ninavyotaka. Sasa kwa ajili unanipenda afu unisikilize ninachokitaka. Mimi niko tayari kurudi bwana katika hali yangu ya uhuni. Mimi yale ndio kwa maisha yangu.
Basi sikia nikwambie kitu. Nimekubali, nitakwenda kumuona.
Kweli?
Mjomba.
Anko. Vipi bwana?
Mjomba leo unapenda kulala wewe.
Sio kulala. Kwa mida kama hii binadamu yoyote anahitaji kuupumzisha mwili. Kwa hiyo na mimi ndio naupumzisha mwili sasa.
Lakini nishazoea sasa hizi kuna juisi. Hapo juisi tu hapo.
Kila kitu kina awamu yake.
Kweli eh?
Hii nyumba yenyewe tu kikao inakunenepesha. Mjomba wangu.
Anko langu hilo. Sasa anko, leo nimekufanyia surprise. Maana unalalamika sina nataka mke wako yuko wapi?
Surprise gani? Nakwambiaje tena usinitajie mambo ya mkwe siku akija hapa. Nitafurahi sana nakwambia bwana. Siku za mkwe wangu anakuja namuona huyu ndo mkwe wangu. Kwanza atafurahi, kwanza nitamtania.
Basi leo ndio siku rasmi ile ambayo ulikuwa unaisubiri, nimekuletea mke wako.
Hebu muite mwenzio kwanza.
Mke wako ndio huyo hapo.
Yuko wapi?
Sio ambao kuna wewe bwana mjomba akuone. Hili ndio jomba langu, hili ndio jomba langu ndio nilitegemea. Nilikaa nalinga mwenyewe na jomba langu ndio hili hapa.
Yuko wapi sasa?
Muone leo au tunadharauliana?
Ujue wewe bangi na kuharibu nakwambia kabisa.
Maana sasa muone mke wako huyu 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 huyu.
Wewe yule malaria na wasiwasi, malaria hujapima muda mrefu juu yangu. Anko uko sawa kweli wewe?
Hivi hapo sasa ushaanza kuwachizi au sasa ushaanza kuvuta bangi?
Usinitukane wewe ndio unavuta bangi hapo. Wewe unakuja unasema unatambulisha mkwe, kwani kuna mkwe?
Maana mjomba ushaanza kusema zamani mimi navuta bangi, lakini sasa hivi bangi sasa zimehamia kwako.
Wewe ndio unavuta bangi. Wewe unakuja unatambulisha mkwe, kwani kuna mkwe? Kuna mkwe hapa? Mjinga wewe mkubwa wewe.
Yaani huyu hapa huyu huyu. Muone huyu.
Anko, sio mpumbavu bwana.
Huyu muone hapo.
Kwani uko mpumbavu sasa hivi wewe?
Kwangu unanipiga sasa.
Na kupiga kweli kwa sababu una akili. Unakuja unatambulisha mtu, unatambulisha yeye, una maana gani?
Sasa mko wewe.
Yuko wapi sasa? Yuko wapi? Acha kabisa bangi zako, swali wewe. Wewe unakuja unatambulisha mkwe, kuna mkwe. Wewe Samba. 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 Mama yangu. Tushalogwa sasa. Nilijua tu tutalogwa, tukiwa na nyumba nzuri tutalogwa. Nipige simu nyumbani, nikalogwa tayari hapa.
Kokoro, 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 Kokoro mpenzi wangu.
Usinishike.
Kokoro usifanye hivyo Kokoro. Kumbuka mimi nakupenda sana. Lakini naomba unisamehe mimi. Yule ni mjomba wangu. Afu hana akili timamu. Sawa? Naomba unisikilize mpenzi wangu. Kwa cha msingi naomba unisamehe. Naomba uniamini Kokoro wangu, sawa? Niamini mpenzi wangu. Na nakuahidi yule ni mjomba wangu, nitajua cha kumfanya. Sawa? Naomba unisikilize Kokoro wangu. Naomba unisikilize kwa hili. Choka kabisa.
Sawa mjomba.
Nimekuchoka, nimekuchoka, nimekuchoka. Yaani sitaki kukuona undani. Tena nitakuja nikufanyie kitu kibaya wewe.
Unanifukuza mimi na mfai kweli mjomba.
Hawa nenda, nenda, nenda.
Mtoto wako kwenye tumbo la dada yangu mimi unanifukuza kwenye hii mvua.
Yaani tena nimebeba mizigo, sina mzigo usiobebeka. Yaani kama gunia gunia la misumari. Yaani nishakusaidia sana, wewe nenda. Sitaki kukuona kabisa.
Sababu gani umekuwa?
Nakuletea mkweo, wewe unajivaa umoni, unanitia dharau.
Yaani kukuonya kuhusu bangi ile kweli wewe umekuja unamtambulisha mkwe, mkwe simuoni. Umevuta mibangi yako unamtambulisha mimi hewa. Hii nyumba si yako, mimi nitarudi kule kwenye nyumba ya dada yangu nitaenda kuishi mimi ndio nakwambia. Acha kiroho. Acha kiroho. Acha.
Nenda, nenda, nenda.
Hata maandiko nasema.
Hapo bana nenda.
Nisikilize mjomba.
Hapo utasababisha mimi ndio kibaya dunia ikaja kuniona mimi sio mtu wa
Haya, ongea mjomba, umeshinda ongea. Mimi sina haja ya kuongea.
Nenda, nenda, nenda. Nenda kuja kufanya kitu kuniona mimi sio mtu wa heri.
Nimeongea kwenye shoti yangu.
Mimi sio mtu wa michezo mchezo ujue.
Hata Bwana aliwaambia wanafunzi wake